Tu Simba wakubali kwamba wamekuwa ni shamba la bibi la Yanga.
Simba?
Simba wakubali kwamba limekuwa ni shamba la bibi la Yanga.
Yes, bwana, dakika 90 zimekamilika ngao ya jamii ya ufunguzi wa ligi kuu ya NBC. Lugano Israel, vipi kwanza? Fresh kabisa.
E bwana, ni fresh.
Gudi.
Ya ni good kabisa, ni kwamba tu Simba wakubali kwamba wamekuwa ni shamba la bibi la Yanga.
Simba?
Simba wakubali kwamba limekuwa ni shamba la bibi la Yanga.
Kivipi Lugano Israel?
Yaani Young Africans wanaingia kwenye shamba la Simba, wanaenda kujitwalia chochote wanachokitaka kwa wakati ambao wao wanaitaka. Na ndio maana utakuta kauli ya mwakani tena inazidi kuongeza udambu udambu tena kwa hii ngao ya jamii. Tafsiri ni ipi? Tumeona mchezo, wengi tulitarajia, hata mimi nilitarajia kuona Simba pengine kwa vile ambavyo walimaliza kwenye ligi msimu uliopita kwa ubora ule na kikosi ambacho ndicho kitakachoanza ambacho kina wachezaji ambao wanajuana, basi Simba angekuwa bora sana uwanjani. Bahati mbaya Simba hawakuwa bora, hawakuwa na muunganiko kutoka eneo ya kiungo mpaka eneo la ushambuliaji. Kulikuwa kuna imeparalyze kwenye eneo hilo. Manake paralyze, manake mawasiliano yale ya kutoka kwenye eneo la kiungo kusambaza mipira kwenye eneo la ushambuliaji hakukuwa na uwezekano na maelewano kabisa, kitu ambacho kilipelekea Simba kushindwa kutengeneza nafasi za kushambulia na kutengeneza on target ndani ya kipindi cha kwanza chote. Hawakuwa na on target wala off target kwenye kipindi chote cha kwanza. Ukiangalia shida ni nini? Ni kutoka eneo la kiungo kutokuwa na mawasiliano kwenye eneo la ushambuliaji, ambako eneo la ushambuliaji mshambuliaji ambaye alikuwa ni Ibrahim Doumbia alikuwa hana uwezo wa kucontrol eneo la ushambuliaji kwenda kupokea mipira, pengine ikabidi sasa upande wa Libasegee au anapiga mipira ya juu. Ikabidi sasa pia upande wa kushoto kwa Anicet Oura kutakuwa na option ya kwenda kushambulia unapokuingiza mipira ndani, kushindwa jinsi ya kuorganize au kutengeneza mahusiano au mawasiliano kati ya yule mshambuliaji na watu kutoka pembeni. Kwa hiyo katikati kama umeme ulikuwa umekatika. Kutoka kipindi cha kwanza mpaka dakika 20 Simba walionekana kumiliki mchezo, lakini kumiliki mchezo ambao haukuwa na madhara. Lakini kutoka pale Yanga akapokonya umiliki wote, umeelewa, wa mchezo mpaka dakika ya kama 95 ya mchezo. Yanga kipindi chote hicho Yanga walimiliki mchezo mpaka 95 unavyozungumza, akaingia Bakari Msimu na akaingia Ibrahim, akaingia Morris Abraham. Angalau kukaonekana Simba kama kulikuwa na uhai wa kwenda kushambulia, ndipo ambapo ikapatikana on target ya kwanza kutoka kwa Msimu na kukawa angalau kutengeneza nafasi ambazo zilikuwa na hatari ambayo alitengeneza Morris Abraham. Morris Msimu akapiga shuti ambayo kama ingekuwa sio makini au kama ingekuwa na nguvu pengine ingeweza kuingia kwenye nyavu. Umeelewa? Lakini Yanga walikuwa bora zaidi ya Simba, na ubora wa Yanga ni kutokana na eneo la ulinzi kwenda eneo la kiungo mpaka eneo la ushambuliaji. Unaweza ukazungumza kwa Yanga kwamba kwa nini walikuwa hawakuwa bora kipindi cha kwanza dakika 20 za mwanzo. Ni kuheshimu Simba wakiojua kwamba msimu uliopita walikuwa na ubora kiasi gani. Kwa Yanga walioachia mpira Simba kwa muda mrefu wauchezee, lakini Simba wakati wanaachiwa mpira hawakuwa na malengo ya kutengeneza nafasi za kwenda kushambulia katika eneo la Young Africans. Walikuwa wanachezea mpira katika eneo lao ambalo sasa lilikuwa halina faida kwao, kitu ambacho kilipelekea mpaka dakika 45 Young Africans Simba Sports Club hawakuwa na on target. Nafasi ambayo Yanga wao wenyewe wakawa na on target moja ambayo ndio ilizaa goli kwa kupitia Albert Kangwanda. Pongezi za dhati unaweza ukaziona zikaenda kwa Maxi Mpia Nzengeli ambaye aliona movement ambayo alikuwa nayo kwa maana beki wa kushoto wa Young Africans Boka. Boka alikimbia kwenye eneo pana Ambako alipokea mpira wa Maxim pia naye akaenda kutendea haki kwa kupiga cross nzuri ambao sasa ilimkuta Albert Kangwanda alikuwa katika eneo zuri na kuamua mpira kukwamisha kwenye nyavu. Huwezi kumlaumu golikipa Kasali kwa jinsi alivyopiga, aliupiga kwenye engo ambayo ilikuwa sio rahisi kufikia. Lakini unaweza kusema makosa ni jinsi ambavyo wao upande wa Simba walishindwa kumaki ile eneo kwa ukamilifu kuzuia madhara yote yanaweza katokea. Kwa hiyo mpaka kipindi cha kwanza kinamalizika, Young Africans wakawa wanaongoza goli moja. Kitu ambacho pia kiliwasambaratisha Simba kutokuwa na umiliki tena na kushindwa kabisa kuwa na udhibiti wa ule mchezo. Young Africans walivyorudi kipindi cha pili wakaanza kuongeza moto zaidi ya ushambulizi. Kama angekuwa makini Young Africans, pengine wangeongeza goli kwa kupitia Peter Shalulile ambaye alitoa cross nzuri ambayo ile cross ilimkuta Kangwanda tena, lakini akashindwa kufunga. Lakini pia nakumbuka mara baada pia kuingia Ture, kwa maana ya Sheikh Ibrahima Ture, pia alipiga kichwa ambacho kilikuwa ni off target, lakini kilikuwa ni kichwa ambacho kama angekuwa na utulivu pengine kileta madhara makubwa. Kimchezo mimi nakasema Simba wakubali kwamba imekuwa ni shamba la bibi la Young Africans. Ni wakati wote Young Africans wakihitaji kwenda kuchimba chochote, nataka muogo, unaingia shamba la bibi, una swali lako, hakuna mtu akukuuliza, kwa sababu watu walitegemea pengine ile sare ambayo ilitokea ya magoli 2-2 ambayo Simba alitangulia kwa kushinda, Yanga akaja na comeback. Pengine walijua Simba wameongeza ubora kujua madhaifu ya Yanga, pengine safari hii Simba angeibuka na ushindi bila Yanga kuleta na comeback. Lakini bahati mbaya ni kwamba Young Africans ndio wamekuwa kwanza kufunga na Simba ameshindwa kuwa na comeback. Simba walikuwa hawana ubora. Kumbuka hata eneo la ulinzi la Simba Sports Club kipindi cha kwanza huenda Young Africans wangepata magoli mawili kipindi cha kwanza endapo kama Peter Shalulile angekuwa na utulivu mzuri zaidi. Kama utakuwa unakumbuka, kuna sehemu alifanya makosa Ture, akatoa pasi fyongo, tunaziita fyongo zile au pasi mkaa, ambayo kaenda kunaswa na Peter Shalulile. Na lengo la kwa maana ya Ture alikuwa anampasia nani? Rushine. Mpira ukanaswa sasa na Peter Shalulile. Kama kukuwa na utulivu na mahesabu makali ya kupiga lingekuwa goli la pili. Kwa hiyo kiukweli kabisa unaweza kuzungumza kila kitu, lakini Young Africans walikuwa bora zaidi ya Simba. Walikuwa bora. Ingawaje Young Africans walikuwa na maingizo matatu mapya kwenye mchezo. Hapo namzungumzia Peter Shalulile, kulikuwa na Huseni ambaye ni mchezaji mpya kabisa kutoka pembeni, lakini pia kulikuwa na nani? Yaani mnamzungumzia Hussein Zakwani, Zokwani. Lakini pia kulikuwepo na Albert Kangwanda. Wale wote ni wapi ambao waliingia kwenye kikosi cha katika mchezo huo. Wameonyesha ubora mkubwa sana. Mfano Zakwani hakuwa na miguso mingi ya mpira, lakini ule mpira ambao amekwamisha kwenye nyavu ndio umemuonyesha kwamba alikuwepo uwanjani. Kuna wakati fulani ambapo unaweza kusema beki wa kulia wa Simba Sports Club alikuwa amezuia madhara ya Albert Kangwanda, kwa maana ya Duchu, lakini lile tukio ambalo lilisababisha goli ndilo linamuonyesha Duchu alifanya makosa makubwa sana, kwa sababu mpira ulitokea upande wake ambako Boka alienda kupiga ile cross. Umeelewa? Lakini madhaifu ya Simba nadhani ni eneo kama nilivyosema, eneo la ushambuliaji ambalo lilikuwa nashindwa kupokea. Kwa ukiangalia kama eneo la ushambuliaji kama hawakuwa on target, lakini hawakuwa na attempt yote ya maana katika kipindi cha kwanza, inaonyesha kwamba viungo walishindwa pia kuilisha nafasi ya ushambuliaji vizuri. Kwa hakuwa na mawasiliano, hata mipira iliyofikia eneo la ushambuliaji ilienda juu, ambayo nadhani napo mahesabu ya wachezaji wa Simba pengine waliona uwezekano wa kumpa mipira ya chini mchezaji kama Doumbia isinge work out. Kwa njia rahisi ilikuwa ni kupiga mipira ya juu ambayo pia haikuweza kuwa na madhara. Umemwona Mwamnyeto muda wote ilikuwa ikipigwa mipira juu kasogea, anaenda kudisturb, anaenda kuzuia. Wakati mwingine tulikuwa naona Doumbia alikuwa anakaba mipira ya juu na watu wawili. Umeelewa?
Yeye yuko katikati, yani wame sandwich, manake wamemzuia kama, yani kama mchanga ambao umemzuia katikati, afashindwa kufanya mawasiliano yote. Kwa hiyo mimi binafsi Simba ana kazi kubwa sana ya kupenya mbele ya Yanga. Yanga kauli yao ya mwakani tena, mimi naichukua hiyo ni ya mwakani tena. Kwa hali ambayo naiona Yanga. Msimu uliopita Young Africans walistruggle kusema ukweli. Walikuwa bora lakini ubora ambao ulikuwa umeshuka. Sasa wameenda kuongeza namba kubwa ya wachezaji ambao wana ubora, kina Peter Shalulile hajafunga lakini unaona attempt nyingi ambazo kazifanya zingefanya hata madhara, na huenda huko mbele ya safari akaongeza madhara makubwa, lakini amemwongeza kama Hussein Zakwani, ni mchezaji ambao anaonekana na ubora mzuri sana kwenye dribbling na ana umiliki mzuri wa mchezo. Lakini Albert Kangwanda ni mtu ambaye anapenda kutupia nafasi, ni mtu ambaye ana jicho, umeelewa? Kwa hiyo usajili ambao umeuongeza Yanga, na ukiachana na watu ambao bado wapo kina Maxim pia Mzengeli pia yupo kama Mudathir Yahya bado ana spidi ile ile chini pale, yupo nani? Yupo kutoka Kenya Duke Abuya, bado wana udhibiti na uwezo wa kusimamia majukumu yao kama ilivyo kwa yao Watura, bado yuko bora, bado Boka, yani bado Simba wana kazi kubwa sana ya kuwatishani Yanga kwa kikosi ambacho wamekisajili. Mimi nishai kuzungumza Beni, niliwaambia kuhusiana na Simba Sports Club sajili ambazo zinazifanya. Moja kati ya sajili ambayo niliona ya kawaida ni Kagalo. Sawa, Kagalo kutoka Kaleso, Kagalo kutoka Afrika Kusini. Ni mchezo wa kawaida, mchezaji wa kawaida. Kagalo sasa ukimleta ukimwambia huyu hebu tumuingize labda Kaseke pale. Yaani hawatofautiani na uwezo wa Kaseke. Kaseke na Kagalo ni wale wale wa kawaida tu, kukimbia mipira hivi.